Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kulikuwa kuna ukimya mrefu sana wa msanii Bahati kutokea 254 nchini Kenya tangu ashindwe kwenye uchaguzi mkuu kwa nchini Kenya mwezi Agosti kwa kushindwa kulichukua jimbo la Mathare na kumpelekea kuto kujihusisha kabisa na masuala ya mitandao ya kijamii kwa kuposti chochote, picha ama upande wa Twitter. Na sio hivyo tu, hata kutokuwa pia in public na kuweza kutengeneza maswali kwa waandishi wa habari na hata mashabiki wa muziki wake ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana. Ni nini ambacho kimeweza kumpelekea mpaka kuamua kwa kimya kwa muda mrefu sana? Na licha kuwa mkeo Diana Marua alikuwa akiappear in public na kumtetea mumewe kwamba ipo siku atajitokeza hadharani, licha kwamba imechukua muda mrefu sana, na wengi wakaanza kusema kwamba huenda kushindwa kwake kwenye uchaguzi mkuu kwa nchini Kenya imeweza kumpelekea kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana kutokana na fedha ambazo alikuwa amewekeza kwa muda mrefu, lakini pia muda wake na alivyokuwa akijiamini kutokana na brand ambayo ameitengeneza na kujiaminisha hasa kwa Wakenya. Hivi karibuni pia alizua gumzo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuamua kuzifuta posti zote ambazo zilikuwa zinahusu kwenye handle yake na kuzua maswali ni nini ambacho kimemkuta msanii huyu. Lakini siku ya jana akaanza kuposti baadhi ya taarifa kuwa siku ya leo kuna kitu ambacho anakuja nacho na watu wakae tayari, atazungumza kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube mida ya saa 6 mchana, na imekuwa hivyo. Msanii huyu kitu ambacho alikuwa akitaka kukizungumzia ni muziki tu, na huku ndiko ambako kwa sasa amerudi na kuweka nguvu kubwa baada ya kuiacha kazi ya kwanza tangu atoke kwenye masuala ya campaign. Kama msanii Bahati amekuja na kazi mpya inaitwa Mambo ya MHESH, yani mambo ya mheshimiwa, lichokuwa title ya ngoma na kile ambacho amekiimba humo ndani ni tofauti kabisa, kwani hii ni kazi ya mapenzi, lakini pia ni kazi ya kuchezeka. So msanii Bahati baada ya kuiacha kazi hii hapo hapo upande wa YouTube akasema kwamba kwa sasa wamzingatie kama msanii, kwani king ama mfalme wa muziki kwa nchini Kenya amekwisha kurejea na watu wakae vizuri kwa kuendelea kuzipata kazi zingine za kimuziki, sehemu ambayo amelitengeneza jina lake kwa muda mrefu sana. So kazi hii tayari imekwisha kutoka audio pamoja na video, na tayari imekuwa na mapokezi makubwa sana, kwani ndani ya masaa machache tu tayari imekwisha kufikisha views zaidi ya 100,000. Hii hapa ni SNS Manager.